Wapenzi watazamaji, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Ombi langu ni moja peke yake. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejiandikisha kama mwanafamilia wa hichi kituo, ili kipindi ambapo tunaachia matukio unayapata kwa haraka sana. Mpenzi mtazamaji, Dikteta Samia Suluhu mwenye aliweza kuiba kura akaingia mamlakani kwenye uchaguzi ama kwenye matokeo ya uchaguzi ambayo yaliweza kutangazwa mnamo tarehe 1 Novemba mwaka 2025 nchini Tanzania, ameshindwa ni jinsi gani ambayo ama ambavyo ataongoza Tanzania ambayo imemeguka meguka, yani imegawanyika. Kwa nini? Watanzania wengi wanapingana na ushindi wake. Watanzania wengi wamemkataa. Asilimia kidogo hata ambayo haiwezi kafika milioni 1 ndiyo imeweza kusherehekea ushindi wake. Amepiga hesabu jinsi ambavyo ataongoza Tanzania ambayo haina pingamizi kwake. Akamtafuta rais wa Kenya mwenye anaitwa William Ruto. Vile vile akamtafuta rais wa Uganda mwenye anaitwa Yoweri Kaguta Museveni. Lengo lao ama lengo lake kwao ni kutaka wamsaidie ili kumuunganisha kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu na Samia ili waweze kufanya kazi pamoja ili Tanzania ikue pamoja, isiwe kwamba asilimia kubwa inapingana naye. Hasa nimekuwa nikijiuliza hivi, mbona aliweza kuiba uchaguzi, ametangazwa na ataenda kuapishwa, kwa sababu anajua kwamba nchini Tanzania hakuna yeyote mwenye anaweza kupingana na ushindi au matokeo ya kiti cha urais ambayo yamekwisha tangazwa. Wakamtafuta Tundu Lissu, wakamwahidi kwamba watamtoa kwa jela, wamwage kesi zote ambazo zinahusiana naye Tundu Lissu, wazitoe kabisa, kisha wamfanye waziri mkuu wa Tanzania. Tundu Lissu amekataa katakata. Amesema kwamba hataweza kushiriki kwenye mazungumzo na dikteta Samia Suluhu. Sasa Tundu Lissu amezungumza kutoka gerezani, na haya ndiyo mazungumzo yake, nikiweza kumnukuu ama nikiweza kusoma jinsi ambavyo amenukuliwa. Akasema hivi: mimi siwezi kufanya kazi ama siwezi kufanya mazungumzo na dikteta Samia. Nilimsihi asiue watu akakausha kichwa kama korosho. Sasa anapambana na Watanzania, sio Chadema. Nitakaa gerezani kuzungumza naye ni kuwasaliti wananchi wanaopigania uhuru wao. Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti taifa Chadema, amesema kwamba yeye kama Tundu Lissu hawezi kabisa akashiriki kwenye mazungumzo na dikteta Samia Suluhu. Kwa nini? Kulingana na bwana Tundu Lissu anasema hivi, kabla ya uchaguzi Tanzania alimsihi aachane kabisa na kuwaua Watanzania, ila Mama Samia akakausha kichwa kama korosho. Sasa Tundu Lissu anasema kwamba ipenye imefika, Samia anapambana na Watanzania ambao wamekataa kumtambua kama rais, ambao wamekataa katakata kuongozwa na yeye. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kulingana na Tundu Lissu amesema kwamba yeye atasalia gerezani kwa sababu amezoea pale na hawezi kamwe kushirikiana, kujihusisha kwenye mazungumzo na dikteta Samia Suluhu kwa sababu atakuwa amewasaliti wananchi wanaopigania uhuru wao wa Tanzania. Unajua watu ambao wamempea hoja hii ni William Ruto. Ni huyu dikteta wa Kenya William Ruto ndiye ameweza kumpea hoja hii kwamba aunde serikali ya mseto, wafanye handisheki na Tundu Lissu, wamulete ndani ya serikali ili Tanzania iache kuandamana dhidi yake. Unajua kuna upuzi ambao uko Kenya, sitaki niwafiche. Kuna upuzi ambao unaendelea nchini Kenya, upuzi ambao unapata kwamba kiongozi wa Kenya anaiba kura, alafu akishaiba kura anaendea yule ambaye aliweza kumuibia kura, kwa sababu anajua kwamba yeye mwenye aliweza kuibia kura yuko na wananchi, alafu wanampembeleza, wanaunda serikali ya mseto, yaani handshake coalition, ili kuweza kuleta taifa pamoja. Mfano, William Ruto mwaka 2022 nchini Kenya aliiba kura za hayati Raila Odinga mwenye alifariki juzi. Baada ya William Ruto kushindwa kuongoza Kenya, alienda akampembeleza Raila Odinga kabla hajafa, wakaelewana, wakaunda serikali ya handshake ambayo William Ruto anamshauri mtu mwenye anaitwa Samia aweze kuunda, kwa sababu mpenzi mtazamaji, wabunge wa Kenya wenye vichwa yao ama vichwa vyao havifanyi kazi, mtu kama vile seneta mwenye anaitwa Cherargei aliweza kumwambia hivi, Your Excellency Suluhu, celebrate in magnanimity and now start the process of a handshake stroke broad-based government with an aim of forming an inclusive government. Yani kitu ambacho kimejaa kwenye akili za Wakenya ni serikali ya handshake. Unapata kwamba mtu anaiba kura, akishaiba kura anaenda kutafuta wapinzani anawaleta ndani ya serikali ili wananchi watambue yule mwenye ameweza kuiba kura kama rais. Ushauri ambao wameweza kumpea Mama Samia kwamba hautaweza kuongoza Tanzania peke yako. Sasa nenda ukamtafute Tundu Lissu, umtoe kwa jela, umulete ndani ya serikali, mpe kiti cha waziri mkuu na Tanzania itakuja pamoja. Ila Tundu Lissu amekataa katakata kushiriki kwenye mazungumzo na dikteta ambaye ni Samia. Kwa sababu gani? Dikteta Samia ameweza kuwaua wananchi wa Tanzania.
Wacha nikimalizia hivi mpenzi mtazamaji, niweze kupata wazo lako. Je, una wazo lipi kuhusiana na hatua ya Tundu Lissu kukataa katakata kushiriki mazungumzo ya kuleta taifa la Tanzania pamoja na dikteta Samia Suluhu? Sema nasi kupitia kwa kitendo ama kitengo cha commenting section ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Mimi ninafahamika kama Ezra, nitakuwa nasoma komenti zenu nione jinsi ambavyo mnasema.